Kibali ni nuru pia.
Yeah, of course inakuwa giza ukiwa na kibali una nuru. Unatembea katika uwepo wa nuru.
Yes.
Yeah, of course ni hivyo. Nimekuja na album ya video, mfumo wa video ambao nimefanikiwa kuizindua mwaka jana mwishoni mwezi wa 11.
Oh.
Nadhani kwa mwezi wa 11 tarehe 30.
Kwa sasa mpaka sasa ina kama miezi miwili kasoro siku 5 hivi kwa sasa leo tarehe 25.
Yeah, inaenda miezi miwili. Yeah, of course inaenda 25, imebakiza siku 5 hivi ikamilishe miezi miwili.
Okay.
Yeah, of course iko hivyo.
Wow.
Ndio.
Amekuja na albamu mpya kabisa. Albamu imebebwa na wimbo wa Kibali, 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 Kibali.
Wimbo wa kibali. Yeah.
Kibali ni upendeleo.
Yeah.
Ulifikiria nini au ni nini kilitokea mpaka ukasema kibali? Kwa nini kibali?
Yeah, of course ndugu mtangazaji, mpaka napata mafunuo ya kuandaa message inaitwa Kibali. Nilijikuta kama vile natembelea neema fulani hivi. Kipindi hicho napata mafunuo ya kuandaa wimbo wa Kibali, niliona kama vile natembelea neema, natembelea upendeleo fulani hivi ambao ulinipelekea kupata mzigo wa kuandaa message ya wimbo Kibali.
Oh.
Huwezi ukainuliwa na Mungu bila kibali.
Kwa kweli.
Kwa sababu tukiingia katika maandiko matakatifu, Nuhu alipata upendeleo.
Ndio.
Kibali kilimbeba kibali. Wapo watu wengi ambao walipata kibali. Sadaka ya Habili na Kaini ilikuwa ni kibali. Bila kibali Habili asingepata upendeleo machoni pa Mungu, sadaka ikawa ni uvuvio. Manukato yakamnukia Mungu. Habili akapata kibali zaidi ya ndugu yake Kaini.
Ndio.
So hata mimi nilijikuta kama vile nilikuwa natembelea kibali kipindi hicho, napata message ya kuandaa wimbo wa kibali. Nilikuwa natembelea kwenye kibali.
Ndio.
Yaani kila nilichokuwa nakifanya kilipata kibali. So nikajikuta naandaa message ya kibali. Kibali ni upendeleo ambao mtu anaupata kwa Mungu. Hata sasa hivi ni kibali.
Yaani unastahilishwa kitu ambacho hukustahili.
Hukustahili. Yeah.
Yes.
Nilikuwa dhilo lakini napelekwa wani na Mungu.
Yes.
Na Mungu ndiye anayetutoa matopeni na anatuketisha na wakuu kwa sababu kibali.
Yes.
Kibali kikifika kwa mtu hakuna mwanadamu atakayezuia, kwa sababu mtu yule ana kibali.
Ndio.
Watakupiga vita lakini hawataweza, watashindana na wewe kwa sababu kibali kinakutetea, kinakupigania.
Kwa sababu ya kibali. Yes.
Ndugu mtangazaji au mtu anayetusikiliza, atamani, kila mtu atamani kupata kibali.
Yes.
Yule anayetutazama leo tunazungumzia wimbo wa kibali, atamani kupata kibali.
Yes.
Popote atakapokwenda kibali kimtetee. Popote atakapokwenda kibali kimtangulie. Ni hicho tu ndugu mtangazaji.
Ni nzuri sana, na ndio maana hata albamu yako imebebwa na nyimbo na wimbo wa kibali. Asante sana. Na umesema hiyo albamu ipo katika mfumo wa audio pamoja na video.
Video. Ndio.
Sawa. Na albamu yako ina nyimbo ngapi?
Albamu yangu nilizindua ilikuwa na nyimbo 4 za video na nyimbo kama 5 za audio.
Jumla 9.
9.
Wow, hongera sana.
Yeah. Niseme tu kwamba ni nyimbo 4 za video ambazo niseme tu hivyo kwa sababu sasa hivi utandawazi tulionao au teknolojia tulionayo wanafuatilia sana mfumo wa video.
Ndio.
Unaweza ukakuta hata kwenye mitandao kama hujaandaa na nili video, kazi yako kama una mfumo wa audio inaenda slow sana kwa kujivuta.
Sana.
Yeah, in short ni video nyimbo 4.
Okay.
Mfumo wa video nyimbo 4.
Nyimbo 4.
Yeah.
Sawa sawa. Na mtazamaji anayekutazama pale anatamani kujua hizo nyimbo zako, akitaka kuzipata anazipataje pataje, yani kwa mfumo gani sasa, yani ili yeye zimfikie hapo alipo? Maana baada ya kipindi hiki kuna mtu atatamani kuangalia kwamba oh, Jeremia nampataje sasa? Nasikilizaje zile nyimbo zake alizokuwa akizizungumzia kwenye kipindi? Mwelekeze namna ya kukupata labda katika mitandao ya kijamii au unafanyaje fanyaje ili kumfikishia yule ujumbe.
Asante sana ndugu mtangazaji, mtu anayenisikiliza, anayetutazama katika kipindi hiki, mimi huduma yangu inapatikana mitandao yote ya kijamii.
Oh.
Ukiingia Facebook utanipata vizuri, ukiandika Jeremia Mahewa huduma yangu inapatikana kwa uzuri.
Patikana hapo.
Ukiingia TikTok akiandika Jeremia Mahewa huduma yangu inapatikana kwa uzuri.
Ndio.
Akiingia Instagram akiandika Jeremia Mahewa huduma yangu inapatikana kwa uzuri. Nyimbo zote zinapatikana kwa uzuri, audio, video zote zinapatikana katika mtandao ya kijamii.
Zipo.
Akiingia channel YouTube akiandika Jeremia Mahewa huduma yangu inapatikana, iko online kabisa, iko active. Inapatikana kwa uzuri kabisa. Channel YouTube andika Jeremia Mahewa unanipata kwa uzuri.
Nyimbo zako zote ambazo umezitangaza tayari hapo.
Zote nizitangaza tayari, mfumo wa video, mfumo wa audio zote.
Zote zipo.
Ya akitaka audio atapata audio, akipata mfumo wa video atapata video, zote ziko active online kabisa.
Okay, ni nzuri sana. Mtafute kwa Jeremia Mahewa YouTube na pia usisahau kusubscribe. Ndio?
Yes, of course.
Yes, lakini hata kwenye Facebook pia usisahau kumfollow.
Yes.
Mfollow pale na YouTube, ina maana ukimsubscribe kwamba hata atakapotoa nyimbo nyingine mpya au kuna lolote ambalo atalifanya, unakuwa wa kwanza kupokea taarifa.
Nyingine. Yes. Ndio. Kupokea taarifa zake.
Yes, kwa usisahau hilo. Na wewe kama mwimbaji, ni changamoto gani ambayo unaipitia ambayo kwako wewe sasa imekuwa ni changamoto? Kwa sababu wanasema siku zote haijawa nzuri kabla haijawa mbaya. Ina maana kuna wakati mwingine unapitia jambo baya ili uje ufikie jambo zuri.
Jambo zuri. Yeah.
Yes. Changamoto zako.
Yeah, of course changamoto hazikwepeki katika huduma yoyote ile.
Yes.
Na wewe ukiona upitii changamoto, hujaribiwi. Jikague kwanza kile ulichonacho au kile ulichokibeba. Kama kikutani na upinzani, huna kitu. Changamoto mimi naweza nikasema ni njia sahihi mimi ya kunipandisha au ni ngazi yangu ya kunipandisha kufika kwenye kusudi ambalo natamani kufika au kusudi ambalo Mwenyezi Mungu anatamani nifikie.
Yes.
Mi changamoto kwangu naziona ni ngazi ya kunipeleka kwenye kusudi la Mungu. Na changamoto hazikimbiwi, na changamoto huwezi ukazikwepa.
Ndio. Yes.
Ya lazima ili dhahabu ing'are, lazima ipite kwanza kwenye moto.
Ni kweli.
Na ili watu waione dhahabu hiyo ni dhahabu, lazima kubali kupita kwenye moto ili ukawe dhahabu na watu waifurahie hiyo dhahabu.
Yes.
Ni hivyo tu, changamoto zipo.
Zipo.
Na of course huwezi ukazikwepa changamoto. Changamoto ndiyo njia mojawapo ya mtu kumtoa sehemu fulani kumpeleka hatua fulani. Changamoto mimi siwezi nikazikwepa, changamoto zipo ili zituimarishe, ili zituweke sawa, ili tuweze kufikia kusudi ambapo Mungu anatamani sisi tufike katika hilo kusudi.
Asante sana.
Ndio.
Na niliwaahidi watazamaji hapa na hata mimi mwenyewe pia ilikuwa ni shauku yangu kwamba tumalizane kwanza na haya mengine yote, alafu sasa tusikie akapela. Mimi napenda sana mambo ya kusikiliza nyimbo, napenda sana mambo ya uimbaji. Kwa hiyo ninaposikia mtu ni mwimbaji nakuwa na shauku. Nakuwa na shauku sana kwa sababu napenda sana mambo ya mziki mziki. Najua hata mtazamaji anapenda. Mpe akapela ya wimbo wako mmoja katika hizo nyimbo ulizonazo.
Okay. Kibali, Kikija kwa mtu heshimishwa na kusahau ya kale. Oh, kibali kikishuka kwa mtu inuliwa na kupandishwa utukufu. Oh, kibali kikija kwa mtu huheshimishwa na kusahau ya kale. Oh, kibali kikishuka kwa mtu inuliwa na kupandishwa utukufu. Ninakuomba Mungu unipatie kibali kwenye huduma yangu.
Oh, ninakuomba Mungu
Ninakuomba Mungu unipatie kibali niwapo kazini, niwapo kazini.
wapo kazini.
Ninakuomba Mungu unipatie kibali kila niendako.
Aha. Kibali. Oh.
E Mungu nipe kibali, e Mungu nipe kibali, e Mungu nipe kibali, naomba kibali.
Hii nzuri, imetosha. Imetosha. Watu watasahau kwenda kule YouTube wasikilize nyimbo kamili, watasema nishausikia. Oh, nzuri sana. Kibali, kibali, kibali. Na hiyo ndio nyimbo ambayo imebeba album.
Ndio.
Kwa kweli ni wimbo mzuri sana. Kibali jamani, kibali. Jamani, unataka kuusikiliza wimbo huu? Mtafute kwa mitandao ya kijamii, ingia pale YouTube, search jina la Jeremia Mahewa. Kuna nyimbo zake pale, sikiliza, tazama. Lakini pia cha muhimu usisahau, yes, kwa kweli hilo ni jambo la muhimu sana, kwa sababu hilo linakupa wewe kujua na nyimbo zake nyingine zijazo mpya, kuna wimbo mpya, wewe unakuwa wa kwanza kabisa, wa kwanza kabisa kupata jambo lolote au wimbo wowote ambao atauposti pale.
Lazima wasubscribe. Yeah.
Rudia tena kwa jina la,
Huduma yangu.
yes, jina la huduma yako, mtu akitaka kukupata labda mpe maelekezo tena, lakini pia usisahau kumpa mawasiliano kwa sababu wewe ni mtumishi wa
Mtu anayenisikiliza, mtu anayenitazama, watu wanaotufuatilia kupitia kipindi hiki cha masafa ya MCCTV, napatikana kwa contact number 0758 54 32 58. Nitarudia tena, napatikana kwa mawasiliano 07 58 54 32 58.
07 58 54 32 58.
Niko tayari kwa mialiko yote Tanzania,
Yes.
ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Yes.
Popote pale nafika kufanya injili ya uimbaji. Niko tayari kabisa kwa mtu ambaye atatamani kunialika. Mimi niko tayari kwa mialiko yote ya ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Ya Tanzania. Asante sana Jeremia Mahewa.
Asante.
Na ni kushukuru pia wewe mtazamaji wetu na msikilizaji wetu kwa kutufuatilia kuanzia mwanzo wa kipindi chetu mpaka sasa ni tamati ya kipindi chetu kizuri. Nami nilikuwa pamoja naye Jeremia Mahewa na ulikuwa nami mtangazaji wako Upendo Fidelis. Asante na karibu tena kwenye kipindi kingine. Asante.